Na kuunda ushirika vyema.
And almost every day for 6 months, we went to the garbage dump.
Kwa miezi 6 walikuwa wakienda pale katika jaa lile.
And so some of you we learned to know there, like we knew Wasi over there and Anna and many of you and Jesse, we learned to know over there. And we had many powerful meetings with Jesus just there on the garbage dump.
Sasa kuna watu ambao tuliwapata kupitia kwa huduma ile. Kuna mama pale anaitwa Wasi, mwingine anaitwa Hana na mwingine Komora kule pembe ile. Tuliwapata kupitia maeneo yale.
And one of the first guys we were really able to help in that garbage dump, his name was Daniel.
Na mtu mmoja tuliyeweza kukutana naye ambaye tulimsaidia kutoka katika maisha ya jaani alikuwa anaitwa Danieli.
And so Daniel, later he moved back to his family in Likoni.
Baada ya kuondokea maisha ya jaani, Mungu alimsaidia kumfungua akili naye akaanza safari kurudi kwa familia yake kule Likoni.
And I just came to think about this because Daniel, he came here today. Sometimes he comes and he greets us, and it's very nice.
Kwa nini nimekumbuka jambo hili? Kwa sababu Danieli mwenyewe amekuwa hapa leo mchana, pandikizi la mtu, lakini wakati ule alikuwa ameliwa na maisha.
No, I think Daniel has returned to Likoni. I can't really see him around here now.
Nafikiri Daniel amerudi Likoni, hakukaliki sana huku, mara tu Likoni. Nafikiri amerudi Likoni tena.
But is he here or Daniel Ukapi?
Sijaona Daniel, natumai amerudi Likoni. He's not around.
Okay. Okay, so Daniel was the first guy that we helped.
Daniel ndiye mtu mmoja ndiye aliyekuwa mshirika wa kwanza wa kusaidia wakati ule.
Daniel was homeless and living under the tree by the garbage dump.
Yeye hakuwa na makao, hakuwa na nyumba aliyokuwa anakaa. Kwa hivyo alikuwa anaishia tu pale pale.
And he's been living like that for 4 years.
Kwa miaka 4 amekaa akiishi pale.
And through learning to know him, things started to change.
Na kwa kumjua ama kujifundisha kumjua mtu huyu, mambo yalianza kubadilika.
He was able to have a better understanding of Jesus and the Bible, and he was able to get hope back into his life.
Na yeye aliweza kuanza kuelewa Yesu vizuri, Biblia vizuri, na matumaini yakaanza kujengeka tena.
So he started to pick up more and more responsibility and hope, and he brought some powerful leadership into his life, and he got back up on his feet in his life.
Matumaini yanaporudi, mtu huanza kuweza kujikusanya tena na akaweza kusimama na maisha yake yameshika mkondo mwema.
A long story short, he was reunited with his wife, his children forgave him, he was reunited with his family.
Na angalau kisaki tukifupishe kiasi, huyu bwana akarudi Likoni kwa mkewe aliyekuwa amemwacha miaka 4, watoto na mke wakamsamehe, na sasa wako Likoni.
And he's finished building a brick house for himself and his family there in Likoni.
Kutoka kwa jaa mpaka sasa amemaliza hivi punde kujenga nyumba yake ya mawe.
And he doesn't just have one job, he has 3 jobs.
Sasa kibarua si kimoja na kazi 3 zenye zinamletea mapato kufikia sasa.
He has 3 sources of income.
Kuna kazi 3 anazofanya zinazomletea mapato.
And through following the voice of Jesus, he's really been able to pick up some prosperity and lifting in his life.
Kwa kuisikiza sauti ya Yesu Kristo, ameweza kurudia matumaini tena na maisha yake ameyakusanya, anayaongoza vyema.
And so he told me today when I was talking to him,
Leo alipokuwa anaongea naye,
I mean, Daniel, he used to be very skinny, but now if you see him, he looks like a pastor.
alikuwa mkonda, alikuwa amekonda.
He looks like a pastor.
Sasa ukiona, ikiwa hujambiwa ni mtu utadhania ni askofu.
And so Daniel told me, you know what I'm really doing here?
Akamwambia hii leo, wajua nimekuja fanya nini huku?
I'm looking for an orphan. I want to support an orphan.
Natafuta yatima mmoja niweze kumsimamia maisha yake.
So we've been talking to my friend Hannah, and we've been talking with Daniel, and we're going to help him to find an orphan so that he can support.
Sasa yeye amerudi, lakini ametuachia kazi ya nyumbani. Tunajaribu kuangalia ni yatima yupi ambaye tutampata, tumpelekee ama tumpatie ujumbe wa kwamba ndiye huyu ili aweze kumwendeleza.
But imagine how much has changed in his life over a short period of time.
Lakini angalia, ni muda mchache sana maisha yake yamegeuka kabisa.
He used to be homeless and just eating from the trash, from your leftovers, right there by the corner.
Ni vile tuko mbali huku, lakini jaa liko pale pale kubwa tu, na yeye alikuwa anakula pale pale.
I mean, I would rather die than do that, I think.
Yeye anafikiria ingekuwa ni heri kukufa kuliko kwenda kula chakula kutoka jaani.
Yeah. And he used to be the guy that always needed everybody else to give him something, to help him. He always was the one that needed to receive something.
Na ukiangalia pia alikuwa ndiye yule mtu aina ya angetaka kupokea kitu kutoka kwa kila mtu atakayemkaribia.
And today he's in a different place where he is strong enough so that he can be the one that gives other people something instead of just being the one that receives something.
Sasa upepo umegeuka, badala ya kuwa yeye ndiye anayetaka kupewa vitu, yeye anatafuta mtu wa kuweza kumsaidia.
And that is very, very powerful.
Na hiyo ni ya nguvu sana kusikia ikiongewa.
I remember in the beginning of my ministry, I didn't have a lot of money.
Nakumbuka miaka yangu ya mwanzo wa huduma sikuwa na pesa.
I was never able to be the one that could bless other people or to help someone or to do something.
Ilikuwa ngumu hata mimi kusaidia mtu ama kumbariki mtu.
Every time people wanted to go to a vacation or go somewhere, or they always had to sponsor me.
Kama nilikuwa niende mahali, ilibidi niende kwa msaada wa watu wengine.
And so living like that is humbling. It's a little bit embarrassing if you always are the one that needs to receive something to do anything.
Najua hii ni kitu ambayo najua kila wakati kama wewe ni ufanye kuomba kitu ndio uweze kufanya kitu kingine, ni maisha magumu aina hiyo.
So I just formed a prayer in my heart that God, one day I want to be the one that helps other people, that give out.
Nikamwambia Mungu nisaidie angalau upepo ugeuke na mimi niweze kusaidia watu.
And I'm glad to see that his heart has come to Daniel as well.
Na ombi hili lililofanyika kwangu lilikafanyika kwa Danieli pia.
Amen.
Amina.
So we're talking about following Jesus.
Tunaongea juu ya kumfuata Yesu.
And I want to say, no matter how horrible your life is here in Mnarani, don't give up. Please don't give up.
Na mimi ningeweza kushauri ya kwamba haijalishi maisha yamekugeuka namna gani hapa, usife moyo.
Things can change very much if you put your heart and soul to follow Jesus.
Maisha yanaweza kugeuka na yakawa bora kama utaazimia kumfuata Yesu Kristo.
Maybe you've been wasting years and years and become a junkie and an addict, and you're rejected by your family. Don't give up. Things can change still.
Huenda maisha yamekusukuma vibaya, watu wa kwenu wamekukataa na ukaingilia madawa ya kulevya na aina ngumu ngumu ambazo maisha yamekupelekea.
No matter what it is, if you're still alive, it's not too late.
Angalia, haijalishi umepigwa na mawimbi namna gani katika maisha, mradi haujakufa, kuna matumaini ya kubadilika.
When you receive Jesus and also you start to follow Jesus, there is such transforming power like you wouldn't believe.
Unapomwamini Yesu Kristo, kuna nguvu za kuweza kukubadilisha sana.
I'm saying to you, Jesus can save you. That is very true.
Mimi ninasema ya kwamba Yesu anaweza kukuokoa, na hili ni jambo la kweli kabisa.
Not just for the afterlife, the next life, but even in the affairs of this life. Jesus is here to save you on this side of life, in everything.
Hatuokoki tu kwa sababu ya kwenda mbinguni baadaye, lakini wokovu wa kwenda mbinguni utaanza kuonekana ishara zake tukiwa hapa duniani.
Amen.
Amina.
He loves you.
Anakupenda, haujachelewa kupendwa na Yesu.
It is not too late. Mnarani community, let's strengthen ourselves in the Lord.
Jamii ya Mnarani, tumpende na kumpokea Yesu,
Let's encourage our heart and our spirits.
tujitie moyo.
There is a journey set for you to go.
Kuna safari ambayo umeiwekewa ya kwenda.
Jesus has a purpose for your life,
Yesu ana makusudi na maisha yako,
and he's desiring to heal you and your relationships.
na shauku yake ni kukuponya maradhi ya mwili na mahusiano yako.
Amen.
Haleluya, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Broken people break things,
Watu waliovunjika, walioudhiwa, waliojeruhiwa, na wao ni majeraha kwa wengine,
and healed people heal things.
na watu waliopona na wao huponya mambo.
Amen.
Haleluya.
Daniel is becoming very healed, and now healing is starting around him where he walks.
Sasa naona Danieli, bwana huyu tumeongea habari zake, baada ya kupona ana yeye anakuwa anaponya na watu wengine.
Amen.
Haleluya.
And so we lived here for 3 years and 4 months, like I said.
Tumekaa hapa kama kwa miaka 3 na miezi 4 hivi kama nilivyosema awali.
And we've been living in rental houses.
Tumeishi katika nyumba ya kukodi.
And now we have built, we bought some land and we built our house in Majajani, Sobere.
Na Mungu ametusaidia, tumenunua kule shamba, kule sehemu Majajani ya Nzombere, tumeenda huko mbele.
Because I can't live in a rental house for the rest of my life.
Kwa sababu ya kazi ya umishonari tutakaaje kwa nyumba ya kukodisha miaka yote?
So I was forced, we needed to move away from Mnarani.
Kwa hiyo ilibidi tuweze kutoka kwa sababu tumepata shamba mbali na Mnarani.
Now it's a good place we have over there. It's a beautiful place.
Kwa hivyo tumepata mahali pazuri pale.
But I do miss my neighbors.
Lakini majirani zangu nimewakosa sana, na leo nikaona niwatembelee.
Yeah. I miss having a Kaningo in my street.
Basi amemkosa sana yule mzee, ana Kaningo anaduka hapo mbele.
I miss the way Daima every day greets me in a very positive way every time I walk down the street.
Mara kwa mara akishika barabara hiyo, kuna mama pale anaitwa Daima, Anakusalimia na tabasamu na meno yote nje.
And so to move to Nzombere is a little bit bittersweet.
Sasa kwenda kule Nzombere mbele ambayo haijulikani ya mbele ya kina wapi, hii ni dawa ambayo ni chungu sana.
And because I was really praying, I really want to have my home in Mnarani.
Nilitamani sana kama mtu angetuzia uwanja huu tukajengea hapa hapa tu,
And so, but it's just how it is.
lakini imekuwa hivyo.
But bless God.
Lakini abarikiwe Bwana.
At least now we have our home, our church home is that one right there.
Na kwa sababu hiyo tukaunganisha kanisa, na sasa kanisa letu ni hapa. Kwa hivyo Mnarani hata kama hatupo, tupo.
Yes. So this is where we in our church we live. This is our family home, like a church home.
Kwa hivyo hii ndio nyumba ya kanisa sasa, mahali tunaita kanisani kwetu,
Yes, together with Pastor Rose.
ambaye tuko pamoja na mchungaji pale wa nguvu kabisa, mchungaji Rose.
We are building a very powerful Jesus tribe and a community in that church.
Na wewe hutaamini mpaka utakapokuja utaona jamii ya nguvu sana hapo.
And I want to encourage you, come and join our church.
Na wewe ukiwa hapa hauna mahali kwa kwenda, njoo uje uonje uone wewe.
Life is filled with suffering and pain. It's very difficult, but at least it will bring a lot of relief if we can walk together.
Maisha imegeuka, watu wengi imewatendea vibaya.